What is happening?
Mimi hakuna bibi yake nimechukua. Mimi hata huyu simjui. Muulize kama mimi niko na namba yake ya simu ama kuna namba yangu ya simu. Mambo zingine wacheni kuniwekelea. Ati nichukua bibi yake. Ndio huyu akakuja akaniletea bagi za watoto. Sasa ni huyu mwingine. Kwani mimi niko na nini?
John, kwani kukana yako utakana hadi lini? Wewe ulikwanga mwizi ama vipi? Yaani ushabaki na simjui, mimi sijui. Hata kiti yenye naonekana tu msichana wanatoa simu, Wanatoa namba yako, wanasoma yale yako kwa namba yako, wanalinganisha na yako, lakini bado nasema mimi sijui. Huyu John, I don't know whether you people are just acting there because the way Eliud is acting there is like it's not serious. If you people are acting, tell us, because this thing is hurting us. So it's us who are watching and it's hurting us. Tell us the truth. If you're acting, then tusiweke hapo moyo wetu. Unaona sisi tukiwatch Nigerian movies hatukuangi na maneno mingi juu tunajua they are acting. So Kenyans, please tell us what you're doing. If you're acting, let us know. Because hii maneno ya John sasa imeanza kuudhi watu. Why are you denying kitu yenye inaonekana hivi? Wewe kazi yako ni kupeana peana tu mimba kwa wanawake wa wenzako. Utapata ule atakupea mimba na yote, utapata yote plus ugonjwa, ndio utakubali.
Hebu muulize kwenye alitoa namba yangu. Na mimi simjui.
Hii ni boma ingine unataka kuharibu. Uliharibu ya kwanza nikakunyamazia. Mbona unataka kunipeleka kwa kaburi wewe? Nikanyamaza nikanyamaza kwa ndoa ya kwanza ndio ikaharibika.
Wewe ukitaka kujitoa kujipeleka kwa kaburi, utajipeleka na miguu yako. Wacha kusikia mambo ya watu. Wacha.
John, ama unanidharau juu mimi ni mkonde ama ni nini shida yako ni nini John? Unanidharau juu mimi ni mkonde eh?
Mimi nakudharau na njia gani?
Eh?
Acha ungojee venye
Ukaharibu boma ya kwanza ndio hiyo.
Mimi.
Hii nayo ndio hiyo unataka kuharibu tena.
Haya, haya.
Eh? Unataka
Utakuwa na wewe wewe. Utakuwa na wewe. Utakuwa na yeye.
Andika yeye vizuri usiogope.
Acha nikuonyeshe.
Uzeni yeye. Haya sasa tuna
Tandiko huyu amekuwa dume. Teka vizuri.
Umekuwa ndume.
Amekuwa dume.
Umekuwa ndume.
Amekuwa dume. Eh?
Ai! Unataka kuniua?
Amekuwa dume.
Wewe. Unataka kuniua?
Amekuwa dume.
Umekuwa ndume.
Amekuwa dume.
Kuniua?
Umekuwa ndume.
Amekuwa dume.
Haya ngoja.
Tuchana eh.
Tulia, tulia.
Tuchana eh.
Tulia. Tulia, tulia. Haya, tulia. Tulia. John.
Are you normal? What's this you're doing? Are you fighting or you are playing with John? That's what I'm telling you guys. These things, they are like they're acting, like they are not serious, like they are serious. Me, I'm getting confused. People, you have to inform us what you're doing. Oh, if you're acting, then let us know that you're acting. Because me, I think like someone like John, one day, wacha tu hii yake yenye anaangukia angukia wanawake wa watu everywhere, anaangukia angukia. Yeye ndiye amejiita sasa, yeye ndio mwanamume kusema. Siku moja mwanamke atatokea hivi, alafu aseme sikujui, alafu mwanamke aseme ah, yenyewe hata hivyo usinijue, kwa sababu ungetaka sana kwanza nikuambie ya kwamba mimi niko na ugonjwa, ungesema unanijua ili ningejua vile ninakusaidia. Utaona reaction ya John. Kwanza huyu tu, huyu msichana mwenye amekaa hapo, huyu angesemako tu ah, at least hata unijui. Ni ile umenipatia mtoto lakini huyu mtoto ujue tu nitakuletea juu ako na ugonjwa. Hapo ndo ungejua John angesema unasema nini?
Yaani wewe uko na ugonjwa na umeniua. Hapo ndio mngejua kweli kwamba zile vitu John anakana zote ni ukweli, because John is being silly. Hata naanza kunibore sasa.
Babe, niwe napenda. Babe, aki wewe, niwe tu napenda. Ndio dachana hivi. Niwe napenda.
Niondokea wewe. Niondokea wewe.
Hebu.
Aki babe,
Kaeni chini. Ah, ngoja. Hebu kaa chini.
Be careful, you're gonna break that girl. The girl has no meat at all. Ako kukavunja ni haraka sana. Vile tu nakarusha hivyo utasikia tu kiuno pamoja na kifua iko pamoja. Hebu kuwa mwangalifu, usiende jela kwa kitu yenye hujatarajia. Usikarushe rushe hivyo na umesikia tena kako na mimba. Eh? Utapata tu kamevunjika pichu, unasikia kichwa inarukia pale. Eh? Kifua iko na the other side. Eh? Kiuno umebaki nayo sitting room. Kuwa mwangalifu. Enda nako polepole.
Kaa chini, kaa chini. Haya. Kaa chini.
Don't blame me. Don't blame me. Don't blame me.
Ah, hapana, vita imeisha. Vita imeisha. Huyu ndio wewe unalipiwa.
Nikwambia ukaa hapo chini, kaa. Wachana yeye, kaa chini. Kaa tu chini.
Unaikalisha chini kwa nini?
Kaa.
Babe, please,
Wachana yeye.
Babe, achana tu na yeye. Babe.
Wachana yeye, kaa tu.
Babe, aki huyu, babe, achana. Babe.
Na kumbe Eliud unatushautianga tu hapa hivi, eh? Sisi tunafikiri unajua kupigana. Hizi ni vitu gani unafanya hata? This is embarrassing. What is this you're doing, Eliud? Eh? Are you serious? Ama huyo msichana umeleta tu hapo ili kutuchezea? Mtu amekunyang'anya msichana. Eh? Na huko tu unarukaruka ni kama hizi ni vitu, sauti tu ndio uko nayo, ukitoa unafikiria mhubiri sijui, eh? Alikuwanga anaitwa nani? Pius Muiru. Hey, yeah! Na sasa si nguvu pia utoe hivi upigane na hao wanaume wanakunyang'anya. We kazi yako tu unanyang'anywa nyang'anywa tu. I think it's because you hujui kufight. Juu vile mimi naona hapa ni kama watu washajua your weakness. Ndio every time unapata kamsichana wananyakua. Ebu kuwa serious. Enda ujifunze taekwondo. Hata wewe kutoka hivi ukitembea, mtu akiona msichana wako anasema this is a no go zone area. Eh? John, wacha mchezo. Eliud, I mean, wacha mchezo.
Oi!
Tulia, tulia, utaongea. Ongea, ama tutafungia hapa.
Hapana, ui.
Ongea, ongea.
Niseme aje?
Sema ukweli ama uongo?
Sema ukweli ama nimekula bibi. Ukweli hadi? Ama nimekula bibi. Sijakula mimi hata simjui. Mimi simjui. Mimi simjui. Mimi simjui. Mimi simjui. Mimi simjui.
Sema hapa tufungia.
Sema nimekula bibi yako.
Hapana, mimi simjui. Mimi naongea kitu yenye najua. Simjui. Simjui. Mimi simjui. Badala ya kushinda mkinisumbua, si muulize yeye mwenyewe kama mwenyewe alijua. Hapana. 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 Hapana.
Lakini tu kwa kusema ukweli, tuongee tu ukweli. Eliud, ulikuwa unaenda wapi na huyu bibi yako? Ni nini haswa kilikuleta kwa studio? Sisi tunajua uliachana na huyo bibi wako mkubwa, ni sawa, tushamalizana na wewe, tumekuombea Mungu akurehemu upate mke mwema. He, ndio huyu umepata. Sasa kwa studio ulikuwa unakuja kufanya nini? Kama nyi watu, mimi nasema hii kitu inaweza kuwa ni acting. These people are just playing with our brain. Ni nini haswa kilileta Eliud kwa studio na huyu msichana?
Alimuita alikuwa nani? Ndio akuja apate haya yote. Me, I don't blame anyone. I blame him. Juu yeye alibebana na huyo msichana kumleta hapa kufanya nini? Anajua tu vizuri sana hataki ku heartbreakiwa. Juu hapo hivyo tu ukifikanga simu yako wakishachukua wewe kuisha. Alikuwa anamleta hapo kufanya nini? So sometimes pia tusiblame John sana. Pengine ilikuwa tu hii ya kando kando. Saa zile John hakupata Jenny wa Eliud, na aka kakapitia karibu, John akakapata. Eliud ungefichana tu huko. Ubebe tena mtoto mwenye si wako. Uzae huyo wangemuita baba. Kwa sababu kasichana kanaonekana katabeba wanaume. Huyo wangemuita baba ya John. Ule mwingine waliita mama.
Amka aongee ukweli.
Mimi naongea ukweli.
Amka.
Wewe hakuna kazi nyingine utafanya, kazi yako ni ya kulisha tu bibi. Unaleta huyu anakuliwa, unaleta mwingine anakuliwa.
Acha kuongea. Oi, Mato acha kuongea.
Mimi wewe ni kunibembeleza.
Mato acha kuongea.
Tumepishana na wewe.
Mato acha kuongea, kile nasikia vitu. Mato.
Haya. Before tuanze kuanzana na wewe. Shika mic. Before tuanzane na wewe kutandika. Tuambie ukweli.
Ongea na wewe bibi yako sasa.
Tuambie ukweli.
Yaani anafanya.
Ngoja. Tuambie ukweli. Unamjua huyu?
Mimi simjui.
Ongea.
Mimi lakini simjui.
Ongea.
Mimi naweza kudanganya. Babe.
Acha, acha.
Ongea.
Mimi simjui.
Ongea.
Aki serious simjui.
Wacha vita.
Lakini si simu yangu nasaidia hata marafiki zangu.
Nyako. Kwani ya marafiki zako hawana simu? Unajua ukitakanga kudanganya, usikuwe mdanganyifu wa ujinga. Kuwa mdanganyifu kama huyu bwana yako John. Ati unapeanga marafiki zako and then wanaweka namba zao na kucommunicate na John. And then unajua hiyo ni kitu inaweza kukuletea shida. Saa zile mzee wako anakuja kuangalia simu, mbona unaiacha hapo ndani kama ni marafiki zako? Kama ni marafiki zako wanatumia simu, si watumie alafu wafute. Na mbona wanatumia simu yako? Siku hizi huwezi niambia kuna msichana tu mzuri hivi tu hivi vile wewe uko hivyo unatembea na msichana mwenye hana simu. Hiyo ni uongo.
Kwani simu si Devi amepigiwa simu nikisikia? Don't blame me. Come on, don't blame me.
Listen to me, I can explain.
Idiot, don't. Demagogue. Wala simu imepigiwa David nikisikia. Mimi si wazimu.
Acha nikuexplain.
Una explain nini wewe? Unaniambia nini? Unaniambia nini wewe?
Acha nikwambie.
Unaniambia nini wewe?
Acha nikuexplain David.
Una explain nini wewe?
Nikwambie David.
Una explain nini wewe?
Oye, babe, nisikize tu.
Unapoambiwa kuwa makini ni zama za screen recording na screenshot, basi uache kelele nyingi na kujifanya mjuaji, ila kuwa makini.
Just give me time.
Wewe, unijue utanitambua leo wewe. Wana
Wewe sikia venye unaambiwa, acha vita. Acha vita.
Amekimbia kuja kusaidia nani? Bibi. Kwa sababu wewe hapo mahali John sasa anajua mtoto wake ako hapo hivyo, hawezi achwa akapiga tu bure. Mbona watu wengine hawajakimbia saa zile bibi ya John anapigwa? Yeye ndiye amekimbilia. Wewe usimpige. Kwa sababu anajua watashika mtoto wake, alafu shida itakuwa kwake. John ndiye amepea huyo msichana mimba. Na ni ile tu amepata huyo msichana, she's very innocent, ndiye anataka kuruka. Sikujua John pia kuna ile unarukanga. Unajua nilikuwa nafikiria kwa nini tu hata wakuzaa nje unaita mama nani? Mbona huyu unaruka? Ama unajua huyu msichana pia ni kipita njia. Hapo hivyo watu mchunguze. Huyo mwenye unaona John anaruka, lakini anaruka ni vile maybe msichana amemwambia saa zile kumedhoka. I think ile time huyu msichana amemwambia hizi story zote ni za zile Hii vitu ilikuwa inaendelea ya Jane na Eliud na nani, akaona hai, mimi sitaki kujiwekea stress ingine tena, akaruka. Lakini anajua sana huyu msichana ako na mimba yake. Kama ingekuwa tu amemwambia tu kwa wakati mzuri, huyu angeita baba yake. John si mbaya kwa kuita. Ye kila mahali penye anaenda anaacha mzizi, anaacha mzizi, mzizi, na kila mzizi anaipea jina.
Si nikumwambia aache vita.
Wachana.
Anamuuliza karibu boma yako. Wewe sikia Kenya unaambiwa.
Kaa chini.
Ni David nani? David nani?
Ona babe, acha
Ni David nani?
Kenya unaambiwa kaa chini.
David nani?
Unipia
David nani? David nani?
Ona David.
David nani? David nani?
Ona.
Sikia Kenya unaambiwa.
Wacha
Wewe ondoka hapa na wewe.
Hapana.
Sasa nipige na huyu.
Wewe sikia Kenya unaambiwa.
Mama acha.
Wacha, wachana yeye.
David nani?
Achana.
Ona, David.
David nani? David nani? Ongea haraka.
Yeah.
Or else I deal with you perpendicular mercilessly.
David ni hazi ya beshte yangu. Alafu David alikuwa ananikatia, usikize.
Devi alikuwa anakukatia na Devi ni husband ya rafiki yako. Ushaiambia huyo rafiki yako ya kwamba Devi anakukatia? Kwa sababu wewe ni msichana mtukufu sana na you are virgin and everything. Na ushaiambia Eliud ya kwamba huyu Devi, husband ya rafiki yako anakukatia. Unajua ungekuwa umesema hizi vitu zote ungekuwa kwa shida. And then ile kitu mnafaa mfanye hapo Joshua, unafaa uchukue hiyo, akupatie namba ya huyo rafiki yake. Upigie huyo rafiki yake umuulize husband yake anaitwa nani, ndio tushike huyo msichana vizuri. Mupigie, pigia huyo msichana naye pia, ndio huyo Devi akikuja naye pia tutamuuliza huyo husband yake, huyo wife yake I mean, anaitwa nani?
Piga magoti. David nani? Ndio. Wewe kuna kitu unakosa kwa nyumba?
Hapana.
Don't drive ukitaka kwenda salon na kunapeleka salon. Nikuulize swali moja, ushailala njaa?
Hapana.
Ushaila bila mavazi?
Babe, sina kuambia ukweli.
Nikuulize. Sio unasema ushaila bila nini? Bila mavazi?
Hapana.
Ushailala njaa? Salon unakupea pesa. Pesa ya salon unakupatia.
Hapana Eliud, you have no right kunilisha huyo msichana hapo hivyo. Kwani wewe ni nani? We si baba yake wala mama yake? We tu, you are just a boyfriend by now. Hauna right ya kumnilisha hapo hivyo. And then ukiongea na hizo vitu zote ya kwamba unakosanga pesa, unakosanga nini na chakula nanunua, unamnyimanga kitu moja. The most important thing, the reason why God said you will leave your parents and go and live with the man you love. Hiyo unamsuffocate. Na hiyo ndio anaendanga kutafuta wapi? Kwa Johnny. So ungekuwa man enough ya kwamba you are serious with this girl, ungekuwa unamhesabia hiyo pia, unamwekea, unasema na sinafanyanga hivi na Papa Fololo sina kupatia. Wewe unamnyima Papa Fololo, lakini unakuja kwa nyumba unamchezea chezea msichana ako na hisia, wacha nikwambie. Nawe pia uko na hisia. Unamwacha, unaenda. Akimaliza anaita John, anasema John, Papa Fololo iko na hisia. Anaita John, analeta Papa Fololo kwa Mama Fololo, na we mwenyewe yako umetoroka nayo. Jamani, Eliud, how did you even think that that girl is a virgin? That girl looked like she has even 5 children. Kwangu mimi hiyo ni maoni yangu. Yaani sioni huyu akiwa msichana tu msichana kweli mwenye anaweza sema tu huyu ni virgin.
Wewe sikiza, kuja. Nikuulize swali moja. Juzi uliniambia, sikiza. Juzi uliniambia mnaenda vacation na mama, si ndio? Nikupatie 5000 mkaende Mombasa. Ulikuwa unaenda kupiga umalaya, si ndio? Ulikuwa unaenda kupiga umalaya, si ndio?
Ona babe,
Ulikuwa unaenda kupiga umalaya.
Mimi nakupea pesa unapewa wanaume.
Ah, babe, nisikize tu.
Nakupea pesa unapewa wanaume.
Dakika tu hivi.
Leo nakuua wewe. Leo nakuua. Mimi nimepoteza pesa ngapi za kushonesha watu nguo za harusi? Nikuulize swali moja saizi. Wa mama wazazi wangu nakujua kweli ama uongo?
Wananijua.
Ah, namba 2. Eh? Tumeshonesha nguo za harusi ama sijashonesha?
Tumeshonesha.
Bishop wangu anasema nini? Eh? Kanisa umeniaibisha, ukaibisha wazazi wangu mimi.
Kisha kupenda na kukumbana nimefanya.
Huyu mwanamume anakaa mwanamume wa kujisifu kweli, Eliud. Eh? Wewe unatuambia huyu msichana wazazi wako wanamjua, ili hali baba yako amekuja hapo anasema hamjui, eh? Hajui msichana, na anaona hata na yeye pia ameanza kuvaa vile kula kengine pia ulikuanga nako, hata leave alone, eh, Jenny, eh? Kuna kengine nako pia ulikuanga nako kenye kalikuwa kanavaa manguo hapo hivyo funny funny, baba kakukataza. Sasa huyu naye unatuambia baba anamjua. Sisi hatujui kama hizi vitu unaongea ni ukweli. Juu umeita baba yako hapo hivyo na baba amekuja kusema kuwa hajajua huyu msichana bado. Sasa ni mgani? Ni wazazi wa gani uliwapelekea? Juu hata yeye naye tunaona ni kama ule mzazi mwenye ule Dave alipeleka mahari au si wazazi wake, na wewe pia nao wenye penye alikupeleka nao pia wanaweza kuwa si wazazi wake. Hawa ni wale wasichana wa kusanya mahari kwa wanaume. Let me tell you that this girl has kids. Huyu msichana ni kama ule ameoleka tu mahali ako na bwana yake rasmi, lakini hii ya kuoleka oleka kwa kila mtu anapanga harusi moja on the same day, hii ni kucollect money from people. Anaoleka kwaka, akimaliza 6 months anasema hai, mimi nimechoka na wewe, naona tu divorce na mali tunagawana. Anaenda huko kwingine pia. Anasema hey, mi naona hii mapenzi yako sioni kama kuna kitu ninangoja, tuachane na mali tunafanya nini, tunagawana. Anaenda kwa bwana yake na wanakula, wanaishi kwa raha. Huyu mama ni mwili.
Mimi nakuexplain.
David nani?
David.
John nani?
Ah ah. John simjui bega. Mimi napeanga marafiki zangu.
Kuja hapa, karibia hapo na magoti. Mikono juu. Nikuulize swali moja. Nikosa umenikosa. Mimi nalala nje. Eh? Nalala nje nikutafutia. Eh? Naendesha gari usiku ndio nikimbia haraka haraka ndio nikuje niangalie venye umeshinda.
Bas. Unakumbuka on the other video nikisema ya kwamba huyu Eliud anaonekana tu ni mtu mwenye anaendesha kama magari magari hivi matrela, mnakumbuka? Ndio sababu saa zile anaenda kuendesha hizo magari zake, they don't come home every day. Then John ndiye anaendea Jane, wanafanya nini? Wanajifurahisha, eh? Nilisema hii kitu sasa, saa hii ndiye amesema mwenyewe. Anaenda kuendesha magari, na hiyo ndio kitu yenye itafanya watakukulia mabibi mpaka siku ile utaandika watu wa kuendesha hizo magari, wewe mwenyewe ufanye kazi ukirudi nyumbani every day.
Eh? Kazi yako ni kuinulia wanaume pantia hapa na si ndio?
Sasa babe unanirudia.
Inua mikono juu.
Kubali kama uko na mimba tukuache.
Sina mimba.
Kubali kama
Na nikijua uko na mimba wewe.
Niwe, sina. Nikijua uniwe yaki. Kai. Oi.
Kaa tu kwa kiti.
Wewe ni nini shida yako?
Wewe nimekwambia weka chini. Wewe hata ukipigwa usiamke kupiga.
Hapana, lazima ni defend.
Aya, aya. Hey, hey.
Eh? Umekuwa senge wewe.
Unajua ile kitu sielewi ni kuwa Mato kazi yake hapo leo ni gani? Ndiye akose tu kwenda kufanya riziki yake ya kila siku, akuja akae hapo, kazi yake tu ikuwe kupigana huku na huku, hakuna kenye kinamhusu. Kazi yake hapo ni nini leo? Mlimuitia nini hapo? Eh? Kwa sababu ule mtu hata mwenye mungeita leo ni huyo Jenny, Akuja aone mke mwenza. Kama ni lazima mlikuwa mkuwe na watu wengi. Ama muite hata ule pastor. Akuja aone huyu rafiki yake, watu wa kanisa yake.
Kusave baba mtoto.
Ati baba mtoto, mtoto mgani?
Hivyo na amekusave. Amemsave sina namba ya 0720 ilikuwa baba mtoto.
Nikuulize, mimi niko na Babe, mtoto, tusikize, wachana na yeye.
Ndio hii. Ngoja.
Mimi niko na mtoto.
Ndio hii. Hii namba ndio hii 0720.
Hiyo namba ni ya nani?
Hii namba ni ya nani? Si ya John.
Sasa mimi niko na
Hello baba mtoto. Akamwambia hello baba mtoto, huyu ndiye anaandika hello baba mtoto. Huyu akamwambia usiniite baba mtoto. Unasikia? Wewe unamwambia usiniite baba mtoto. Akamwambia mbona nisikuite baba mtoto na wewe ndio ulinipea mimba? Oh, wewe akamwambia mimi nikutumia pesa utoe hizo mimba na utaka kusikia. Kwa hivyo don't call me baba mtoto. Haya.
Unatumia pesa.
Haya, sikiza. Huyo akamwambia Aki, you know I love you because wewe ndio mtu wa kwanza kunibreak virginity yangu. Haya, huyo akamwambia hapana, sio mimi, mimi hata never call me because hata hiyo mimba uko nayo si yangu.
Usiamini sana, usipende sana, na wala usiwe na matumaini sana, kwa sababu sana inaweza vunja moyo wako vibaya sana na ukajuta.
Tu mimi na wewe hakuna pahali tunaweza pelekana hata kidogo. Good morning my love. Is akamwambia hapa I am okay my love because right now you call, I was in office planning to leave this morning. Huyo akamwambia okay, ukitoka just call me. Okay?
Hiyo ndio anaandikia.
Hiyo ndivyo ni huyo anamwambia ukitoka kwa ofisi ni call.
Ama ndio inaitwa David bado.
Haya, ngoja tusikie, nyamazeni. Ndivyo akamwambia okay my love.
Lakini okay, naanza kufanya
Hapa akamwandikia okay my love. Alafu hapa akamwambia goodbye, see you next. Hapa naona akimwandikia the next day, the next evening. Amemwambia hivi, babe, I love you. I am back. Akamwambia please come overnight tupange. Haya, huyo akamwambia okay, I'm on the way, nitumie fare nikuje.
Beta tu hapo. Sasa hizi maneno.
Aja angalie, mbona
Unajua wanakudanganya tu. Babe, kumbuka umechukua simu yangu.
Tulia.
Yaani nilikwambia tu usichukue simu yangu.
Okay.
Lakini wewe. Umechukua simu yangu. Babe, niamini.
Okay. Ngoja, ngoja. Hii namba kwanza I'm supposed to be calling it. Acha ni.
Hello?
Hello David.
Hello?
Hebu toka kwa kelele, nasikia kelele sana.
Yes,
How are you David?
I'm fine.
Yeah.
I'm talking to who?
Oh, hapa niko na shida kidogo.
Yes, what's up? What's happening?
Kuna demo hapa nimepata kwa barabara na ameumia na akasema akanipea namba akaniambia yote mwenye mko karibu na yeye kabisa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Nancy.
Yes, Nancy. Nancy, she is my girlfriend.
She's your girlfriend.
Yeah, in fact, I'm planning wedding.
You are planning a wedding with Nancy.
Yeah, with Nancy.
So sasa yeye ameumia vibaya sana. Uko wapi?
I'm at work right now.
Eh.
I'm in the job.
So utakupata aje kwa sababu sasa yako amesema ndio peke yako unamjua.
Is she conscious?
Hawezi amuka. Eh, hata kidogo hawezi amuka.
So give me like 10 minutes on this.
Okay. Are you pregnant?
I'm not pregnant.
Kikaragosi mwingine hapa amekaa. Mbele yake. Babe, huyu ni nani ananipiga? I'm just asking. Nancy. Nancy, please. Nancy.
Ah, wacha wacha wacha.
Yaani unaweza pigisha bwana yako kusema
Nancy, tafadhali.
Tulia, kaa chini.
Karagosi, mimi.
Nancy, huyu ni nani ananipiga? Ananipiga kama mburukenge. Panga ndoa.
Na mimi mwezi wa 4 tarehe 6 before Easter.
Wewe si ni bwana rafiki yangu Naomi, mimi nakaa Naomi.
Rafiki yako mgani? Mimi nishaioa.
Toka hapa ulikuwekelea kofi ingia hapa wewe.
Nipige kawe ni mwanaume.
Toka hapa wewe.
Pige kawe ni dume. Na
Eliud, usifikirie sauti itakuokoa. Wewe unajua hujui kupigana, alafu uko hapo hivyo unatisha na sauti, nitakupiga, nitakutoa roho. Huyu kijana atakutwanga. Hebu enda polepole. Nyi watu wa kujisifu sifu tu hapa hivi kwa huko nje nje kwa wanaume, mnakujanga tu kupiga mabibi, lakini kupigana na bwana wenzenu hamwezi. Kwa hivyo kuja polepole na huyo kijana. Na huyo kijana namuona tu ni mtu mcha Mungu. Kwa hivyo hata kujali sana. That's why uende na yeye polepole. Usijifanye hapo wewe ndio unajua kupigana. Enda polepole utajua ukweli. Hiyo ndio wanakwambianga kila siku. Mtu akikuanza kuambia kitu vile unaambiwa hivyo, sikiza kwa makini na utaelewa. Lakini ukianza tu kuporokwa na maneno ye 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 ye, wewe ndio utaumia.
Za tena Nancy, wanipenda ama ni kunisaliti?
Wacha makelele. Toa makelele hapo na kusaliti na kujua.
Nia yako ni kunipiga.
Wewe kwenda unafikiria mimi kama unapenda kuwa
Mimi nauliza hivi, nauliza hivi.
Ndoa yako na rafiki yangu, si ndio? Mimi Hivyo wachana na ndoa yangu.
Nishawahi oa. Nancy, mimi sijaioa.
tafadhali. Tafuta mke wako kwenye yuko.
Sijawahi oa Nancy.
Achana na-
Wewe msaliti mkubwa Nancy. Nimeleta hadi mali kwenu. Umeniintroduce mpaka kwa wazazi wako.
Kwa kina nani?
Ukapiga hadi picha na mimi. Ndizo hizi. Huna hata aibu.
Ni bangi navuta.
Mwanamke wewe shetani.
Unani confuse na mwanamke.
Guys, we all know that virgin girls, they are very innocent. Do you think this girl is innocent enough to be a virgin? Huh? Anaburuka tu na maneno yake. Eh? Alafu niambia ati huyo ni virgin. Virgin ya wapi? Huyo mtu amejua mengi. Na hata ukimwangalia uso wake tu vizuri, ni kama mtu kamekula chumvi tu vizuri hapo hivyo. Alafu unaniambia ati kamekaanga tu hapo hivyo. Ako kamtu kako na watoto na si mtoto. Huyu mwenye amebeba anaweza kuwa hata pengine watatu, wanne, watano.
Jamani, Uliona unakomea gorofa inaweza bebwa na kila mwanaume?
Jamaneni.
Hii picha ni ya nani?
Ha?
Hii picha ni ya nani?
Yaani kunisaliti.
Sasa juu nilikuwa kwako juu ya rafiki yangu, sasa unataka kufanya mimi nilikuwa kwako juu yako.
Hii picha ni ya nani?
Sijakataa ni yangu, lakini si
Wewe, ni nini unafanya kwa hii simu ya huyu jamaa?
Babe,
Babe me, come on. Usi wewe.
Kwangu tangu lini jamani?
Wewe nyamaza.
Kukupenda kwangu mimi.
Unanipenda ujinga.
Leo anidhalilisha mbele ya watu.
Mapenzi peleka
Mnakumbatiana kwa simu.
Babe, tunakumbatiana tena. Hauja. Sikia, aliniambia tupige picha na hata tumepiga mpaka na bibi yake. Bora angalia hizo simu hiyo, hizo picha zake vizuri.
Bwana tafadhali, hapa si vita.
Wewe nyamaza.
Siwezi nyamaza.
Nyamaza na utoke hapo.
Aliyenyamaza ni marehemu aliye kaburini.
Unanika guy.
Nasikia.
We.
Ulishanizika.
Huwezi tosheka na mwanaume mmoja.
Basi wewe ndio wangu peke yake.
Don't be me, stupid.
Nizike ndio ninyamaze.
Na sasa ni wa nani?
Ona, ujinga uko na utatoa wako na utoke.
Sasa ni wa nani?
Huyu ni mama yake,
Mama ya nani? Mama.
baba yake.
Beu ni mamangu, Beu ni mamangu. Huyu ni mama yangu huyu. Huyu ni mamangu na babangu. Unaona huyu mwenda wazimu ni mrefu.
Wakane sasa.
Beu ni wao wazazi wangu tunaenda kwetu.
Kana wazazi wako.
Be, hawa ni wazazi wangu. Please waambie. Hawa ni Wewe nyamaza utoke hapa.
Mungu wasikie. Nakwambia bibi yangu, nakupenda, nakupenda, nakupenda. Ndoa yako gani?
We. Wewe.
Harusi tunayo jamani.
Na nani? Mimi Naomi. Naitwa Nancy, si tu Naomi.
Nancy.
Niangalie hivi na Babe.
Nancy wewe bibi yangu. Eh? Mchumba. Mbona nifanye hivi?
Wewe.
Nataka kunizika nikiwa hai.
Usiamini sana, usipende sana, na wala usiwe na matumaini sana, kwa sababu sana inaweza vunja moyo wako vibaya sana na ukajuta.
Utazika mwili ubakishe kichwa nikipumua ili nisife.
Kwambia uniondokee. Nini shida?
Jamani, nakupenda. Mimi siwezi kugusa.
Unapenda nani? Unapenda nani?
Nipige nifanye alama, lakini mimi hiyo nayo siwezi kugusa.
Sasa unaona unakutana na kikaragosi.
Si ndio?
Wewe ndio kikaragosi kikubwa.
Wasiwasi.
Wewe ni mjinga mkubwa.
Lawama zote nitabeba juu ya kukupenda wewe.
Chenye anasema ni ukweli.
Si ukweli.
Chenye anasema ni ukweli. Huyu ni wazimu.
Nampenda, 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 nampenda.
Nimekuja kikaragosi, ndio kikaragosi. Beo wazazi muona ni wazazi wangu.
Huyu ni wazimu huyu.
Basi tumeenda nao.
Si mimi nimeona simu wewe. Umekumbatiana naye huyu.
Lakini Beni polisi anasema mpaka wazazi wangu tumeenda kwetu, tunaona tu wazazi wangu.
Mimi nimeona kwa simu sijaona.
Umeona?
Na huyu ni nani?
Hao ni wazazi wangu be, lakini naye kwetu.
Kwa Kwa nini wewe huwezi tosheka pia wewe?
Lakini besi wetu tunapenda.
Ni nani wanipiga?
Lakini be, kwa nini? Mbona unielewi?
Kwani huyu ni wazimu huyu?
Mimi nilijua tu since ile time alichukua tu simu yangu.
Unajua si wazimu ndio umemwekelea kofi. Unasema kofi.
I told you don't blame me.
Lakini si I love you.
Nisahau kabisa wewe.
Sawa waje lakini.
Nani amenituma?
Nimekuambia wewe nisahau kabisa wewe.
Lakini mbona
Usitaje mahali, don't blame me. I've told you don't blame me.
Napenda. You are the only one that I
Mimi najinyima upate.
Hebu kaeni chini,
Kaeni chini.
Kukupenda kwangu imekuwa madhaifu yangu.
Kaa chini.
Nauliza hivi. Kukupenda kwangu imekuwa madhaifu yangu.
Mko ni wangapi?
Ah, ngoja ni hapa nishika mic.
Tatu. Mimba ni ya nani jamani? Sijaiona hata panti lako. Sijawahi kuogesha. Nasikia? Hadi panti kufikisha hapa hata kwa magoti hujawahi taka. Nasikia? Sijui bana hata harufu yako ya makwapa yanuka vipi. Leo hii nasikia una mimba, nashangaa. Ha? Nashangaa umbeba mimba ya mgongo ama mimba ya mbele?
Ya uchokozi.
Mimba ya uchokozi?
Ya uchokozi. Ikikata haikatiki.
Siku utaenda leba utapanuiwa miguu na tutajua mtoto ni wa nani, tutaenda hadi DNA. Mimi sijailala na nasikia.
Naenda leba kufanya
Acha kuruka. Sasa leo hii wanikana mimi si mpenzi.
Hata mambo yawe magumu vipi, ukweli ni kwamba tunayapita kisha yanaisha. Mungu anakwambia kila baada ya dhiki basi kuna faraja mbeleni, ila nitakwambia never give up.
Mpenzi wa nani? Mpenzi wa nani? Mpenzi wangu ni Eliud. Achana mimi.
Eliud huyo ni nani?
Eliud. Unanipenda. Una aibu wewe.
Pigaje bibi wewe? Utanipigaje bibi?
Eliud, Eliud.
Wewe ni bibi yangu, sauti watoa wapi jamani?
Shut up.
Siwezi nyamaza.
Usimwambie shut up.
Ngoja. Ulienda kwa wazazi?
Ya, nishaenda hadi kwa wazazi wangu. Babake mamake ni mama mkwe, babake ni baba mkwe.
Never make a man look stupid for loving you. Just because he cares for you. You think he has never seen your type before. Let me tell you, men, money goes to where their heart belongs to. Don't take his love for granted.
Mimi kwani huyu na huyu kazi yao ni gani?
Sijalala naye, wasikia.
Unaona mimi kama ni mimi tu naweza mtia mimba.
Yeye ni bikra, yeye ananiambia yeye ni virgin, she is a virgin always.
Mimba ni ya huyu.
Mimba ni yangu na njia gani? Na mimi hata mtu huyu simjui, nimemuonea hapa.
Huyu ndio mwenye kazi.
No, no. Wewe acha kuongea kitu yenye hujui.
Hapana, hiyo kazi yote ni yako.
Sikiza, sikiza. Wewe hao wanajuanga yeye ni virgin. Lakini wewe ushapita na mali.
Mimi simjui, ama muulize mami ananijua.
Hapana.
Huyu na huyu kwani hawezi muweka mimba?
Nimekwambia
Hamwezi muweka mimba.
Yeye ni virgin, sijaiona hata panti.
Sasa
Mwenye ameshaona ni huyu.
Mimi nimeonea wapi?
Wewe ndio unajua.
Wewe ndio unakuja kuharibu.
Wako vijana wasio na hofu ya Mungu ndani, na wengine mko hapa. Kila binti anayemuona nitakuoa, kila binti anayemuona nitakuoa. Umewapanga foreni hapa na muna ndizi. Hivi wewe ndugu yangu unataka kuwa mfalme wa Mswati?
In the waiting room niletee zile vitu za kupima mimba.
Wakati mwingine tunakuwa wepesi wa kusamehe waliotukosea, lakini wazito wa kusahau waliotutendea, kwa maana tunatambua kuwa sio kila mtu atarudi kwenye maisha yetu kwa sababu ametambua makosa aliyotutendea, bali kuna wengine wanarudi kupeleleza sumu walizotulisha zimetuathiri kiasi gani.